Utamtambuaje kiongozi bora? Yaani wananchi wanawezaje kumtambua kama huyu ni kiongozi bora?
Kiongozi bora ni yule ambaye anawajibika katika kazi yake ya uongozi. Majina naitwa Wilibald Kabanyura, ni mkazi wa kijiji cha Murubanga, kata ya Nyamagoma, wilaya ya Ngara. Swala la kiongozi bora ambapo tunaenda kuangalia kwamba tunaenda kwenye uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Kiongozi kama kiongozi bora, tunataka kiongozi ambaye ana afya bora na mwenye akili timamu, ambaye ni mkazi wa eneo husika ambaye amechaguliwa. Ukiangalia kwenye uongozi wa hapa nyuma, at least ulikuwa unafaa, lakini haukuwa vizuri. Ukiangalia kwenye muonekano wa shughuli ambazo walikuwa wanazifanya hazikuwa sawa. Kwa hiyo tuingelionea kwamba kwa uchaguzi ambao unafuata tuchague viongozi bora na bali sio bora kiongozi, kwa sababu ukiangalia baadhi ya viongozi unakuta ni kiongozi lakini hajitambui kwamba huyu ni kiongozi anayeongoza wanajamii wanaomzunguka. Yaani huwezi kutofautisha kati ya kiongozi na yule mwanajamii ambaye ni naweza nikasema kwamba ni mwana kitongoji au mwanakijiji au mwanashina. Hivyo basi sisi kama wananchi wa kijiji cha Murubanga tungeliomba kwa uchaguzi unaofuata hapo mwezi wa 11 kama sijakosea, tunaomba tuchague viongozi bora ambao wataendeleza kijiji chetu cha Murubanga na kizidi kusifika katika uongozi. Asante.
Mimi naitwa Elia John Songarele, mkazi wa kijiji cha Murubanga. Hii ni 2024, kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa tunatakiwa tuwapate viongozi wa aina tatu. Nataka tumpate mwenyekiti wa kijiji. Kwa upande wetu wa kijiji lazima tumpate mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa serikali ya kijiji wanaounda jumla ya wajumbe 25 katika kijiji. Sasa kwa upande wa viongozi natakiwa tupate kiongozi ambaye anajielewa, ambaye anaweza kujua majukumu yake ni nini. Kiongozi ambaye atakaa na zile kamati zake na kuweza kuzishawishi katika swala la maendeleo. Lakini je, kiongozi aliye shupavu tunampataje? Changamoto inakuja kwenye upande wa vyama. Wagombea wanakuwa ni wengi kabisa, na miaka yote huwa wanagombea viongozi wenye sifa kabisa, lakini inakuja inafika mwishoni analetwa kiongozi ambaye hana sifa. Ili naomba nilizungumzie kwa upande mmoja. Atangaza fomu na watu wanaenda kuchukua fomu, labda Chama cha Mapinduzi wanaweza kuchukua fomu watu watano au sita. Sasa zile siasa, zile kamati za siasa zile wanaanza kujaji sasa ili wampate mgombea wao. Sasa issue inayokuja, changamoto tunayokuwa nayo kwenye hii kata ya Nyamagoma hii hapa na vitongoji vyake iko kwenye wale wajumbe wanaoteua wale watu ba. Watu wanaweza kugombea wenye sifa, lakini kakuta labda yule mwenye sifa katika ule utawala walionao uongozi wa chama ule, wakapiga hesabu, huyu tukimchagua anaweza kasababisha mambo yetu yasiende vizuri. Katika yale ile mijadala yao unakuta lile jina wamelikanseli, wanaleta lile jina la mgombea yule ambaye ataendana nao kulingana na taratibu zao ambao wameshajiwekea wao kama wao, na hili huwa linatokea. Lakini kwa upande huu hapa, kwa huu mwaka, napenda niwashauri walioko madarakani au wana kamati za siasa wajaribu kukaa na kutafakari, waangalie dunia ilikofika na sisi tulipofika kulingana na swala zima la maendeleo, kwa sababu maendeleo, ukiwa na kiongozi shupavu utapata maendeleo. Usipokuwa na kiongozi shupavu utakuwa unaota maendeleo kwa watu wengine. Mwananchi anakuwa na kero, anapeleka kwa kiongozi, kiongozi alifanyii kazi. Hayo ndio madhara tunayokutana nayo kwa kuja kuletewa wale wagombea ambao hawana sifa ya kuwa kiongozi shupavu. Maoni ninayokuwa nayo tu ni moja tu, wao wajitahidi kwa wale watakaokuwa wamejaza fomu, wajaribu kuangalia nani ana sifa ya kuwa ya kuweza kutuvusha jahazi tulionalo. Vijana tusiogope, chukueni fomu tu, kwa sababu mara nyingi huwa tunachukua fomu majina yetu yanakatwa. Tujaribu tu hata mara nyingine tena tuangalie, yawezekana tukabahatika tukaja tukampata mtu anayejitambua.
Majina naitwa Revocatus Ezekiel, mkazi wa kijiji cha Murubanga, Kata ya Nyamagoma. Tuko kwenye mwaka wa uchaguzi, mwaka tunachagua viongozi serikali za mitaa ambao ni mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, nadhani ndo hao na wale viongozi wa serikali ya kijiji. Nadhani kwa muonekano, kwa akili yangu ninavyotambua, ili tujue kiongozi bora, kiongozi bora ni yule ambaye ana akili timamu kwanza, ana afya nzuri na anajua kusoma na kuandika. Cha pili, natakiwa kiongozi asiwe mbinafsi. Kuna ubinafsi wa uongozi ambao yeye ni kama yeye yani. Umeona, unaweza kumpelekea kero asikusikilize. Yaani yeye anadili na mambo yake. Cha pili, kiongozi tunamtaka kiongozi ambaye ni mwadilifu na kuwa na uadilifu kwa wananchi. Mwadilifu ni pale ambapo yani yeye yuko tayari kwa ajili ya kutimiza nini haja za wananchi. Timiza hapo namaanisha awe ni mtetezi wa nini, wa wanyonge. Kuna watu ambao hawajui kuongea, ndio maana tunakuwa tumemchagua kiongozi ili aende kufanyaje, kutuwakilisha, kama ni kwenye mikutano mikuu au huko wilayani, anaenda kufanyaje, kuwakilisha. Ndio maana kiongozi. Pia kiongozi ni yule ambaye hajishirikishi na mambo mabaya mabaya, maovu yani. Naweza kusema mambo maovu, labda ulevi na nini, anakuwa kiongozi hajitambui, au labda kiongozi unakuta yani yeye ni kama yeye. Nadhani mimi kwa mawazo yangu kiongozi bora nilikuwa naona tupate kiongozi wa hivyo.